Upatikanaji wa pombe umeonekana kuwa rahisi zaidi mitaani kinyume na sheria, jambo linalosababisha walio chini ya umri wa miaka 18 kuzipata kirahisi kutokana na vifungashio vya plastiki. Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Januari Makamba amesema serikali imeamua kutunga kanuni za kuzuia vifungashio vya plastiki kwa pombe na kutoa tamko kwa wauzaji na watengenezaji wa pombe hizo ambazo zimekuwa na athari kwa vijana ambayo ni nguvu kazi ya taifa.
Kanuni hizi ambazo nitazitunga mimi na kuziandika na kuzichapisha kwenye gazeti la serikali zitapiga marufuku uzalishaji, uuzaji, uingizaji nchini na matumizi ya pombe zilizofungashwa kwenye viroba kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili mitambo na malighafi ya vifungashio vya plastiki, viroba vinavyotumika kufungashia pombe kali. Na atakayebainika kukiuka masharti ya kanuni hizi atawajibishwa kwa kulipa fine au kifungo au vyote viwili kama kwa pamoja.
Pombe za vifungashio vya plastiki maarufu kama viroba inasemekana hutokea nchi za jirani, na hivyo serikali inaamua kutoa maagizo kwa wakuu wa wilaya nchi nzima ili kudhibiti uingizaji wa vifungashio hivyo vya plastiki nchini.
Sasa tunawaelekeza wakuu wa wilaya kupitia kamati zao za ulinzi na usalama za wilaya, lakini pia kamati za mazingira katika maeneo husika kufanya operation ya kukamata na kuzuia viroba hivi vinavyoingia kutoka nje ya nchi isivyo rasmi na kinyume na sheria na utaratibu.
Aidha, Makamba amewataka watengenezaji wa mifuko ya plastiki kukaa chonjo, kwani zuio lao nalo linakuja hivi karibuni.
Sasa kuhusu mifuko ya plastiki katika ujumla wake, kanuni za udhibiti na zenyewe zinaandaliwa na zuio litatangazwa wakati wowote.
Lengo ni kuhakikisha pombe zote zinahifadhiwa katika chupa, ambapo ni lazima mtengenezaji apate vibali katika taasisi zote husika za serikali. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.